Karibu tena. Hali ya majonzi imetanda katika kijiji cha Eshinyulu, kata ya Eshikunga, eneo bunge la Butere, baada ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 21 kupigwa risasi na kufariki papo hapo, huku mwenzake akisaza majeraha mabaya ya risasi baada ya kupigwa kimakosa na afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Khwisero kwa kudhaniwa ni wahalifu. Kwa mengi zaidi, huyu hapa James Wekesi.
Inaarifiwa vijana hao walitoka Butere kwenda eneo bunge la Khwisero kuwachukua wapenzi wao mwendo wa saa 5 usiku ambao hufanya kazi katika baa moja eneo hilo. Walipokuwa wakiwasubiria baada ya kwenda kubadilisha nguo, walivumaniwa na afisa wa polisi walioanza kuwafyatulia risasi.
Chapa boss. Sasa tukamrusha nje. Tukafika kwa nyumba, huyo jamaa mwenye alinivuruga huko kwa kazi naye akaingia, akaanza kunigongeshea mlango na alikuwa na panga. Tukaona hii imekuwa too much. Demo nilikuwa na yeye akapigia polisi simu. Sasa vile walikuja wakadhani wale wenye walibaki kwa njia wako pamoja na yule mwenye alikuwa anatuzozea huko. Sasa wakaanza kulenga marisasi.
Wavulana walikuwa watatu, tukaambia kijana mmoja tuingie kwa nyumba. Huyo kijana sasa tulimwambia walikuwa boyfriend yangu. Kamwambia twende, tukaenda naye kwa nyumba. Sasa kidogo kidogo tukasikia tu marisasi mbili zikifuatana tata. Nikaambia hawa maybe ni rubber bullet.
Huyu hapa ni Boaz Kitechi aliyeponea kifo baada ya mwenzake kupigwa risasi na kufariki papo hapo.
Sawa, walikuwa venye walikuwa wameshaenda, si tumebaki kwa njia na Dan. Nikiona mtu anatokezea huko juu, nikiambia Dan, ai, huyu mtu mwenye anakuja mimi ameniogopesha. Venye nilikuwa nataka kukiki. Sasa venye niliambia Dan kaa vizuri, kumbe alikuwa ameshapiga Dan risasi. Sasa mimi ndio venye nilisikianga tu mingi huku nikiendanga.
Nikamuuliza mlikuwa wangapi na mlikuwa mmeenda nini? Akaniambia hapana mama, tulikuwa tumeenda kwa baa ya warembo kuchukua wasichana.
Albert Atulo ambaye mwanawe alifariki amejawa na huzuni mwingi, akidokeza kuwa mwenda zake amekuwa mwenye msaada kubwa katika maisha yake baada ya mkewe kufariki mwaka 2015.
Tukaenda tukakuta kijana ako pale alipigwa marisasi amelala hapo, na sijasikia yako siku mmoja mtoto ni mwizi ama ameshikwa mahali amekosa mahali, sijawahi, kwa sababu huyo ni mtoto ambaye ni yatima, hana mama, baba ndio ako. Ni huyo mtoto nimeshughulika naye tangu 2015 mpaka wa leo, na niliwachwa na watoto wengine, lakini huyo ndio alikuwa mdogo sana, ndio last born wangu.
Shirika la kutetea haki za kibinadamu kaunti ya Kakamega Samrin likiongozwa na Dorin Prenda na maafisa wa IPOA wanafuatilia kisa hicho ili haki iweze kutendeka.
Kwa hivyo tumechukua jukumu la kushirikiana na IPOA na mashirika mengine, tumekuja pamoja tukitafuta haki ya yule kijana aliyefariki Daniel, na haki ya huyu kijana Boaz ambaye alirushwa marisasi. Jambo ambalo nataka niambie afisa wetu, bunduki mmepatiwa kama silaha ya kutumia ikiwa kuna upinzani mkuu.
Mkuu wa polisi eneo bunge la Khwisero James Momanyi amehoji kuwa maafisa wa ujasusi wanafuatilia kisa hicho ili kubaini kilichojiri.
While the one was shot was the body was escorted to Kakamega Provincial General Hospital, where it is still there waiting post-mortem. Boaz Gathechi was later found with the bullet wounds. Advice I can give is that we give the investigative agencies time to investigate. I think they are the ones who are mandated now to act on the information so that they can clarify and add the truth of the shooting.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Butere, jina langu ni James Wekesi.